Leo Kibongobongo tuko na moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana. Hapa namzungumzia producer T-Touch, au sio bwana? Na baada ya kutoka kwa ngoma mpya ya Darassa ambayo ni intro ya albamu yake ijayo, ambayo ngoma hiyo bwana inaitwa Dead Zone, akiwa amemshirikisha Mr. T-Touch, lakini ngoma hiyo ikiwa imeproduciwa ama ikiwa imeandaliwa na producer huyo huyo T-Touch. Sasa walimwengu wameibuka na kusema mengi kwamba T-Touch bwana ndiyo mtu ambaye anampatia sana Darassa. Yani Darassa na Mr. T-Touch wakikutana kunakuwa kuna combination nzuri sana. So T-Touch huyu hapa anazungumzia kuhusiana na hili.
Combination ya msanii na producer inatengenezwa pande zote mbili. So msanii akiwa mkali ana uwezo wa kufanya kazi na producer wote ambaye ni mkali. Cha msingi ampatie tu kwenye kodi zake, mambo yanakuwa. Na Darassa ni msanii ambaye kafanya nyimbo nyingi tu na maproducer wengine na zimekuwa kali, so ni msanii ambaye mimi naona anajiweza. In short anajiweza, lakini anapokutana pia na producer ambaye ni mkali zaidi, kwa kitu kinakuwa ni kikali zaidi. Hivyo yani. Yeah.
Salute sana.
Yeah.
Na by the way, hongera, nasikia album nzima umeidondosha wewe peke yako, mikono yako. Na kwa nini? Yaani kwa nini tu
Amna, sijafanya albamu nzima, tumeshirikiana na Aba na producers wengine. Kuna dogo mpya anaitwa Meshen, naye yupo pia kwenye album. Japo kwenye album pia kuna mikono mingi sema, sio albamu nzima. Lakini mimi nitashiriki sema kwa sababu mimi pia nafanya nini na mix. Kwa hiyo producer mwingine akigonga mimi nita mix, nitafanya nini. Kwa hiyo sema kama nimeshiriki yani kwa kiasi kikubwa kwenye album hivyo yani, lakini sio kwamba kila mkono ni wangu. Yeah.
credit vipi? Kwenye cover tutegemee kukuona pale kama chief executive producer. Si nini utakuwepo hiyo credit utaipata au ni wana nipe tano?
Sasa sisi watu wengine mambo tushazoea, tushafanya miaka mingi sana. So kitu kikubwa ambacho nakifanya pia ni kuwatafutia credit watu wengine ambao wanafanya pia kazi nzuri na wao pia waonekane. Mimi nimeproduce karibia miaka 10 ya. Kuendelea kuwepo hapa ni kwamba ni nidhamu pia ya kuweza kuwapisha wengine pia wafanye vitu vyao, waonekane vipaji vyao na kutupa changamoto mpya. Sijui unanielewa? Wanapotokea mtu mwingine anafanya vizuri, anakupa na wewe pia concept ya kwamba game inatakiwa iende hivi sasa, sio?
Lakini pia bwana, sasa hivi issue ambayo inaendelea na kutrend sana ni kuhusiana na mdundo wa taifa. Wapo ambao wanasema tayari bwana, mdundo wa taifa si tunao, muziki wa singeli ndio utambulisho wa mdundo wa taifa. Lakini wapo ambao wanapinga kwamba muziki wa singeli sio muziki ambao unaweza ukatambulisha taifa letu. Sasa Baraza la Sanaa BASATA kupitia wizara husika ya Sanaa, Utamaduni na Michezo imeshafanya juhudi za kutengeneza mdundo wa taifa. So tupo na Touch pia anatoa maoni yake kuhusiana na issue hii hapa ya mdundo wa taifa.
Mimi ninachokiona, identity ya mziki wetu sisi inajulikana. Unajua kwa mfano zamani katika swala zima la kuhit, zamani ulikuwa unaweza kusikia Professor J anafanya vizuri, Mangwe anafanya vizuri, Mwana FA anafanya vizuri, sijui Sipoa anafanya vizuri, Somalia anafanya vizuri, na yani wimbi la wasanii wengi kwa wanafanya vizuri. Swala la sound lilikuwa linazingatiwa. Unajua sasa hivi Bongo Flava imekuja kuwa nyimbo moja ikitoka ikihit inazalisha nyimbo 10 za design hiyo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba kama ataiti Rayvanny wiki ijayo akija Whozu ana style ile ile ya Rayvanny, ina maana wimbo wa Rayvanny hausikiki tena, unasikika wimbo wa Whozu. Sijui unanielewa? Zamani ulikuwa ukisikia nyimbo ya Somali afu ukaja ukasikia nyimbo za Zedianto, sawa, wote wanaimba lakini ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa ninachokiongelea? Hapo ndo tunapokuja sasa kujichanganya. Tunajichanganya kwa namna hii moja. Sisi ujue tunaangalia sound. Naweza kusema sisi, tunaweza kusema maproducer sisi ni wavivu kibongobongo kuweza kuchanganua. Yaani watu wengi hits nyingi zinapatikana sasa hivi kwa kusikia hit. Wakati zamani mtu alikuwa anaweza akakaa akatengeneza. Wewe imagine mtu kama P-Funk alikuwa anatengeneza beat kama zile. Ulikuwa unazisikia wapi dunia nzima? Kama sio kwake tu. Aliwezaje? Ni kuthubutu. Hata hao tunaosikia wanatengeneza mapiano wa South, wao pia walithubutu. Inawezekana mwanzo wakati tunaisikia hiyo sound, inawezekana hata tulikuwa tunaona kama sound fulani normal. Lakini the way ambavyo anaendelea kubamiza inakuja.
Unaweza ukaanzisha kitu kwa mara ya kwanza watu wakaona kama ni kitu kibaya. Na hapa hapa Bongo kuna nyimbo zishatokeaga, wakati huo nyimbo imetoka inasuasua, hakuna mtu mwenye muda wa kuikopi. Ikibutuka kila mtu anaikopi hiyo nyimbo. Kwa mfano mimi naweza nikakupa Maisha na Muziki ile ya Darassa ilivyotoka. Kuna wasanii wengi sana, wimbi la wasanii wengi sana ilivyotoka nyimbo siku ya kwanza walisema hii nyimbo sio nzuri. Lakini ilivyokuja kubutuka, mmoja wa wasanii walioidis waliikopi ile nyimbo. Kwa swala la mdundo wa taifa, mimi ninachokiona ni sisi maproducer kutumia muda mwingi kwenye kucreate kitu ambacho sio kile ambacho tumewahi kukisikia au katika vyenye tumewahi kuvisikia, iwe ni sound ambayo ilitokea hapa Bongo, kama kuiupdate au kuifanyia kitu chochote sound ile ile kuna, kwa sababu unaona mziki kama wa Zuku, mziki wa Zuku umekaa miaka mingi sana hujapotea, na Zuku imewasaidia wasanii wengi sana.
Una taarifa zozote labda kuhusu Mdundo wa Taifa? Wamefikia wapi, wanafanya nini? Umeshirikishwa? Ushawahi kushirikishwa?
Nilishawahi kusikia, lakini kiukweli sijashirikishwa mpaka sasa hivi. So mimi nimejibu hilo swali kutokana na the way ambavyo wewe umeniuliza na kwa maoni hata wao pia ambao wanahusika, ningekaa nao ningeweza kushauri kitu kama hicho kwa mawazo yangu mimi, lakini.